Mkutano huo ni sehemu ya juhudi za Macron kuishirikisha tena Ufaransa katika bara la Afrika ambako iliwahi kuwa mtawala wa kikoloni huko, wakati ambapo bara hilo litakabiliwa na karibu na kisi ya dola bilioni 300 ifikapo mwisho wa mwaka 2023, wakati ikijaribu kujifufua kutokana na hali mbaya ya kiuchumi. Jumatatu, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitangaza kufutwa kwa deni la dola bilioni 5 la Sudan ambalo Ufaransa inaidai, ikiwa ni juhudi za kuunga mkono uongozi wa mpito wa taifa hilo na kuusaidia uchumi ulioanguka kujaribu kufufuka tena, katika mkutano wa Paris uliojumuisha viongozi wa Kiafrika na wakopeshaji wa kimataifa.
Au Soudan va en effet bien au-delà du seul renversement d'un régime autoritaire. Les nouvelles autorités soudanaises ont elles aussi rempli leur part du contrat d'une annulation pure et simple de notre créance envers le Soudan, qui est, comme vous le savez, la plus importante.
Mkutano ulilenga kuadhimisha kuingiza Sudan katika jumuiya ya kimataifa baada ya takriban miongo mitatu ya kutengwa. Wakuu wa nchi jirani za Misri na Ethiopia pia walihudhuria kikao hicho, pamoja na mkurugenzi wa shirika la kimataifa la fedha Kristalina Georgieva na mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat.
Réunis, nous pouvons avancer vers le lancement du processus de réduction de la dette.
Masharti yote yametimizwa kwa sisi kusonga mbele na mchakato wa kupunguza deni.
Ce processus sera officialisé dans quelques semaines par le FMI.
Mchakato huu katika wiki chache zijazo utarasimishwa na IMF.
Fin juin est sans doute l'horizon raisonnable.
Nadhani tunaweza kufikiria labda mwisho wa mwezi Juni kama ndio muda muafaka.
Chacun devra alors dire quel effort il pourra consentir.
Kila mmoja atakuwa na uwezo wa kutangaza kwamba wako tayari kuchangia. Sisi Ufaransa, naweza kusema Bwana Rais, Bwana Waziri Mkuu, tunaendelea kikamilifu na njia rahisi kufuta deni letu kwa Sudan.
En ce qui concerne la France, je veux vous le dire dès maintenant, Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre.
Sisi ni moja ya wakopeshaji muhimu wa Sudan na tunaendelea kufuta mkopo wetu wa dola bilioni 5 kwa Sudan.
Nous sommes en faveur d'une annulation pure et simple de notre créance envers le Soudan.
Serikali ya mpito ya Sudan imechukua hatua kadhaa katika miezi ya karibuni kufanya mageuzi ya uchumi wa nchi. Hatua hizo ni pamoja na kuacha sarafu ya paundi ya Sudan ibadilike thamani, katika hatua ambayo imepelekea kupanda kwa bei za mafuta na bidhaa nyingine muhimu. Kuifanya thamani ya pound kuweza kubadilika ni kiini kwa IMF, ambapo hatua hiyo ya Sudan inatarajiwa kumalizika mwezi Septemba, ikiwa ni programu ya miezi 12 ya kupata afueni kwa deni lake la nje ambalo liko katika kiwango cha dola bilioni 70.
We look forward to continuing the process of economic reform. I can't stress enough the need to build a productive economy that will ensure growth and job creation, as creating jobs for our young is one of the most important priorities.
Tunatazamia kuendelea na mchakato wa mageuzi ya uchumi. Siwezi kusisitiza vya kutosha haja ya kujenga uchumi wenye tija ambao utahakikisha ukuaji na kufungua nafasi za ajira, wakati ajira kwa vijana ni moja ya vipaumbele vyetu muhimu. Tungependa kufungua fursa kwa vijana wenye ujuzi ili waweze kubaki nchini na kuijenga nchi yetu pamoja, badala ya kuchukua hatua za kufanya safari ngumu na hatari kuvuka Mediterranean.
We would like to create those opportunities for our young talent to stay in the country and build with us, rather than taking this extremely difficult and dangerous journey across the Mediterranean.
Tunapoteza vijana wetu wenye ujuzi, tunapoteza hali yetu ya siku za usoni, sio tu ya muda huu tulionao.
Losing this young talent, we are losing our future, not only the current.
Ufaransa itatoa dola bilioni 1.5 mkopo kwa Sudan kulipa madeni yake kwa IMF na inafikiria msaada wa ziada kama ikihitajika, waziri wa fedha wa Ufaransa Bruno Le Maire amesema. Sudan ambayo ina uhaba mkubwa wa fedha taslim kwa miaka mingi imekuwa ikijitahidi kukabiliana na hali mbaya ya uchumi, ikiwemo nakisi kubwa katika bajeti yake na kusambaa kwa uhaba wa bidhaa muhimu na kupanda kwa bei za mkate na vyakula vingine vya msingi. Kiwango cha mfumuko wa bei kilikuwa juu kwa 300% mwezi uliopita, moja ya viwango vya juu mno duniani. Khadija Riami, VOA, Washington.